Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel guys. Kule Vihiga County, place inaitwa Mbale, kume happen kitu mbaya. Huyu mtoto mwenye mnaona hapa amepata ajali akapata akakufa on the spot. Sasa iko hivi, baba ya huyu mtoto anafanya kazi na hizi matipa trunk, hizi malori za kubeba changarawe, malori za kubeba mawe, kokoto. Sasa baba ya huyu mtoto akafunga kazi vizuri, alafu akaenda kupark hiyo truck yake hapo kwa background yake kama kawaida. Sasa ikafika asubuhi. Huyu sasa mtoto anachezanga na hiyo lori wakati ambao babake amekuja. So si ni asubuhi, unajua mtoto ako hapo kwa background. So mtoto akaona wacha aende wapi, aende achezecheze pale kwa ile lori ya babake. Mtoto akaenda akapanda. Kumbe na yeye babake alikuwa amechelewa kidogo. Babake akatoka kwa nyumba akiwa na haraka, akaenda akapanda hiyo lori, sasa ndio waende job. Hmm. Kumbe mtoto na yeye ako huko juu. Mtoto wakati the baba ameanza kudrive off the lori, mtoto na yeye akashtuka, sasa akaanza kutoka kwa hiyo lori. Mtoto akatoka akaanguka chini akakufa on the spot. So baba yeye anaenda nini? Anaenda akiwa njiani ndio anapigiwa simu na majirani. Anaambiwa, "Hey, jamaa, unajua ni aje? Wewe umeua mtoto wako." Anauliza, "Eish, what do you mean?" Anaambiwa, you see your son? Umeshamuua, ameshakufa. As we speak right now ni marehemu. Anauliza, "Aish, mbona mimi siwaelewi, mnajaribu kusema nini?" Anaambiwa ndio sasa anarudi tena na hiyo truck tipper. Vile anarudi, heish, anapata watu wakiwa huko kwake, watu wamenini, ai, jamaa anashtuka. Sasa kushuka ndio anaelezewa vile amefanya. Anaambiwa mtoto alikuwa hapo. So wakati ambao yeye amekuja akaanza kudrive, mtoto na yeye akatoka. Sasa unajua hiyo kitu inapiganga makelele. Maybe huyu mtoto aliita, "Daddy, daddy, acha nishuke, daddy, nataka kushuka," lakini baba ni kama hakusikia. Na hivyo ndivyo mtoto amekufa. We? Sometimes guys, Vifo zingine manzi. Imagine huyo mtoto hakukuwa mgonjwa kabisa lakini amekufa hivyo. Hmm? Ajali tu. Ajali tu. Nyumbani. Yaani hiyo tipper truck ndio tu imeua huyo mtoto. Na hiyo tipper truck ndio inaleta pesa hapo nyumbani. Na hiyo tipper truck si eti unaweza sema ati italipa huyo mtoto. Juu ni ya kampuni na sasa si ilikuwa hapo nyumbani kwa background. Ai, vitu zingine yenyewe ni za maajabu we. Anyway guys, mimi what I can say is kama uko na gari, unaona kama mimi ile gari yangu, tuseme nimepark pale nje. Tuseme kuna saa zingine napatanga huku ndani parking zimejaa, naeka pale nje. Nikitoa hiyo gari hapo nje guys, kwa parking, naangalianga kitu ya kwanza, naangalianga sides zote. Unaangalia kando, unaangalia nyuma, unaangalia mbele, maybe kama kuna mtoto. Hata saa zingine unaweza pata katoto kanachezea hapo kwa wheel. Unaona hapo chini ya gari. Unaweza pata mtoto ndio huyo anachezea hapo na wewe umuoni. Unaanza kutoa gari hapo parking teke teke. So saa zingine it's good tuangaliange before tutoe gari parking, unaangalia chini ya gari, nyuma, unaangalia hata juu, hata watoto wengine wanapandanga juu. Kama ile yangu watoto wanapandanga mpaka hapo juu. Na huwezi kataza watoto, si wanacheza tu, hawajui kama ni vibaya. Hmm? So vitu zingine yani unajiulizanga sasa hii ili happen aje? Why did it happen? Nimefanyia Mungu nini? What have I done? Eish, saa zingine unapatanga ukijiuliza maswali, unajiuliza maswali mpaka unakuwa confused we. Yeah, so guys, mimi sina mengi ila nimekuja tu kuwaambia kila saa usiku na mchana Tuombee watoto wetu. Like, ambia Mungu afunike watoto wako na damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Hata kuna huyu Ezekiel aliimba hii wimbo ya akisema damu ya Yesu inatosha, damu ya Yesu inatosha, hiyo wimbo. So tukumbuke watoto wetu. I've seen a lot of watoto saa hii, watoto wamefunga shule. Saa hii sasa ndio mutaona kivumbi. Eh? Utakuwa unasikia walienda sijui wapi, walienda sijui kuswim, mmoja akasink, sijui walienda kulisha, mmoja akadungwa, sijui walienda kulisha, mmoja aish, takataka mingi. So saa hii shule zimefungwa. Oh, you guys take care of your kids. Yeah, take care of your kids na uwaombee sana. Na si eti unaombea watoto wako peke yao. Watoto wako hata uwafungia kwa nyumba aje, wataenda kucheza na wengine. So, ukiombea watoto wako, like saa hii utaona watoto wengi wataenda ushago, wenye walikuwa wanakaa ushago wataenda Nairobi. So, ambia Mungu, ukiombea watoto wako, ombea pamoja na wale watoto wenye wanashinda na watoto wako, aidha wakuwe wa majirani, wakuwe wa nani, waombee wote. Usiombee mtoto wako peke yako. Aya, ukiombea mtoto wako, ombea nawe mwenye anakuangalilia watoto. Kama wewe uko Gulf, uliacha watoto na mamako, ombea mamako, ombea sistako, ombea watoto wa sistako. Sijui kama mnanipata vizuri guys. Tuombee watoto. Saa hii shule zimefungwa ndio mtakuwa na headache. Mnajua saa hii wakiwa shule nyinyi hamshindiangi. Ni mtoto ametoka shule anafanya homework, eh? Anaoga, anakula, analala. Lakini saa hii kwanza wenye wanaenda ushago, watakuwa wanakimbia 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 sijui wapi wapi. So tuombee watoto wetu. Na pia tuombee huyu mwenye ameachwa na mtoto wake. Mungu ampe nguvu na uvumilivu. Ni Mungu anatupeanga na ni Mungu anachukuanga. Let this young soul rest in peace until we met him again in the beautiful show. So guys, sina mengi. Bye bye.